Ni rasmi sasa, msimu ujao wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba kutoka jiji la Dar es Salaam, wataikosa huduma ya kiungo Mzambia Rally Bwalya, left foot magician, kwa mujibu wa sehemu ya taarifa ambayo Simba ameweza kuichapisha. Rally Bwalya ambaye klabu hiyo imetangaza kuachana naye kutokana na kufikia makubaliano ya kumuuza kwenye moja kati ya vilabu ambavyo havijawekwa wazi na klabu ya soka ya Simba. Bwalya atacheza mchezo wa mwisho Jumapili dhidi ya KMC na baada ya hapo atafungasha virago vyake na kuondoka viunga hivyo, na tetesi za chini chini zinadai kiungo huyo amesign AmaZulu ya Afrika ya Kusini, kwa mujibu wa sehemu ya taarifa ambayo imechapishwa na kutolewa katika mazingira makubwa zaidi. Klabu ya soka ya Simba inasema asante Bwalya, tumefikia makubaliano ya kumuuza mchezaji wetu Rally Bwalya ili kuweza kufikia taarifa katika eneo hilo. Kwa wewe ambao wanaendelea kuifuatilia Reliable Now kupitia hapa kwenye YouTube. By the way, wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, wanaendelea kuwa na utaratibu mkubwa zaidi wa kile ambacho wao wanaendelea kukifanya, na ni msimu wa pili mfululizo kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaondoka ndani ya klabu ya Simba na wengine wanarejea. Aliondoka Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone akaelekea Morocco, mwingine akaelekea Egypt, lakini baadaye akaja akarejea. Stories ambazo zilikuwa zinazungumzwa ni kuhusiana na klabu ya AmaZulu ambayo ilikuwa inatajwa kuweza kuhitaji huduma ya Rally Bwalya, na taarifa kutokea pale nchini Afrika ya Kusini ambazo nimejuzwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya AmaZulu, rafiki yangu anaitwa Brilliant Mkathini, ananiambia kwamba muda wowote watatambulisha mchezaji mpya kutokea ukanda wa Afrika Mashariki ambaye alikuwa anacheza timu kutokea ukanda wa Afrika Mashariki, lakini hajaniambia ni mchezaji kutokea timu gani. Ambacho amenijuza ni hicho tu kwamba muda wowote watamtambulisha mchezaji kutokea Afrika ya Mashariki. So Brilliant amenijibu hivyo tu, nikamjaribu kumuuliza kwamba wewe mwenyewe uliwahi kuniambia taarifa za Rally Bwalya na ukazikanusha kwamba hamna mpango wa kusajili mchezaji kwa wakati huu, kwa sababu mlikuwa mna deal na vikao vya ndani, tathmini kuelekea msimu mpya, lakini bado akaendelea kunisisitiza kwa kuniambia wao watatangaza mchezaji kutokea ukanda wa Afrika Mashariki ambaye alikuwa anacheza huku kwetu, lakini haijajulikana ni mchezaji gani. So kwa lugha ya picha unaona kabisa ni kwamba inawezekana klabu ya AmaZulu ikaja ikamtangaza Rally Bwalya kwa mujibu wa sehemu ya taarifa ambayo nimejuzwa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo kutokea pale nchini Afrika ya Kusini, rafiki yangu Brilliant Mkathini, ambaye amenijuza hivyo kupitia katika mazungumzo yangu mimi na yeye kwa njia ya ujumbe mfupi kupitia katika mtandao wa WhatsApp. Kawaida nimekuwa na utaratibu wa kuwapigia simu moja kwa moja, lakini mazingira ambayo alikuwepo Brilliant Mkathini ameniambia kwamba haja support. So tunaendelea kuwatafuta zaidi viongozi wa klabu ya AmaZulu kwa ajili ya kwenda kupata update mbalimbali kuhusiana na taarifa za deal ya Rally Bwalya.